Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Jamani, tusichezee simu kwenye chaji. I mean, tusilale na simu kwenye chaji. This happening leo. Simu ilikuwa kwenye chaji and this what happened. Imelipuka, imewaka na moto umeanza kuwaka. Hii ni godoro yote imeungua. Yani immediately, ni kitu cha haraka. As you can see, jamani, tusilale na chaji kwenye simu. Tusilale na chaji kwenye simu guys. This is so real. Yani kumelipuka, tumechanganyikiwa. You see, ni simu ilikuwa kwenye chaji ikawa kitandani hapa, imelipuka moto. Yo guys, jamani, tusilale na simu imeungua. Jamani, tusichezee simu kwenye chaji. I mean, tusilale na simu kwenye chaji.
Tessy Chocolate kupitia ukurasa wake wa Snapchat juzi alishare hiyo video akidai simu yake alikuwa akiichaji na kaiweka kitandani ikaripuka kama ulivyojionea mwenyewe. Imewashtua watu wengi sana na imekwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anaifungukia, wengi wao wakimpa pole. Nimeona mpaka Juma Lokole kampa pole, lakini pia wakumcheka hawajakosekana. Wapo ambao wamemcheka wakidai star mkubwa kama Tessy Chocolate inakuwaje anatumia iPhone 6? Wengine wakisema tena iPhone 6 yenyewe inaonekana ni zile used bongo. Huku akisema iPhones especially hizi ambazo zina kibatani cha kurudi nyuma hapo kati, yani 6 7 hapo mpaka 8 ambazo zinatumia kile kibatani huwa zina kawaida kuripuka sana, na wengine wakimbasti kwa kumwambia iPhone ni kuanzia X, huku kwingine anajaribu tu. Wengi wameshtuka kuona anatumia hivyo, japo wapo wengine wanaodai Tessy kaiokota tu hiyo video na kwamba sio yeye kwenye video na kwamba hiyo video ni ya muda mrefu, ina kama miaka 2 3, na ameamua tu kuishare, lakini kwa sababu wengi hawajajua ni nani exactly lilimkuta hilo, ndio maana wanafunguka wakimpa za uso Tessy kwa kuamini ni yeye. Lakini yeye kama star ama mtu maarufu, kioo cha jamii, amefikisha ujumbe akiwataka mashabiki na watu wote kuto kulala na simu kitandani kwa sababu anytime zinaweza kuwalipukia na yakawakuta yaliyomkuta yeye. Una lipi la kusema kwenye hili? Tafadhali lifunguke hapo chini kwenye comment section, na kuahidi nitapita hapo kusikia mtizamo wako. Tafadhali pia endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment, tafadhali pia share na wengine waje kujumuika hapa kwa pamoja, tuyajue mengi yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Kumbuka na kupenda sana na kuthamini. Kwa sasa tu sina la kusema na wewe zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.